Wajasiriamali wanaojielewa, wajasiriamali wasomi, wawezeshaji wanaotoka Dodoma na Singida, na leo wana keki very makini ambao watakata kwa niaba ya kumuenzi mama.
Wawezeshaji na leo wana keki ya mama Nyerere Square.
Wajasiriamali oye! Tukitoka hapa tunakwenda Nyerere Square, tunakwenda kula keki. Wajasiriamali hatujabaki nyuma. Mama tunakuenzi, mitano kwako. Mama unaweza, mama umethubutu. Tanzania imebadilika, Dodoma imebadilika kwa sababu mama uko very makini. Na asubuhi ya leo tunakuenzi si tu kwa kukata keki, lakini kwa kutunza mazingira, na mazingira yanaweza kututunza. Wajasiriamali oye!
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Unasimama kidogo.
Piga makofi, piga Samia, tunamzimia Samia, mchapa kazi Samia, mpenda haki Samia.
Vigelegele.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Unasimama kidogo.
Piga makofi, piga Samia, tunamzimia Samia, mchapa kazi Samia, mpenda haki Samia.
Vigelegele.
Happy birthday, Mama Samia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mama Samia. Happy birthday to you.
Kwa hakika niwahakikishie kwamba sisi sote tunajali makundi yote, wale watoto, vijana, wazee. Nimeona mzee wetu yuko hapa. Tunaamini kwamba wote hao wana nafasi kubwa sana katika mnyororo wa utoaji haki na wote wanastahili haki. Kama tunavyofahamu kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 107A, mahakama ndiyo chombo cha juu kabisa katika utoaji haki kwa watu wote. Na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake yote, ndio maana wanawekeza fedha nyingi sana katika kuboresha shughuli za mahakama. Kwa sasa niwape taarifa kwamba Tanzania ni nchi ya pili duniani kwa kuwa na mifumo mizuri ya utoaji wa haki katika mahakama kwa watu wenye ulemavu, na kama hamna wivu mnaweza mkatupigia makofi. Mahakama ya Tanzania imeweka hadi mahakama inayotembea ambayo pia ina lifti, yaani ile mahakama ina lifti kwamba mtu mwenye ulemavu anaweza akaingia pale na akapandishwa juu na akaingia kwenye eneo la kupata huduma. Na kwa muktadha huo, alipokuja mkurugenzi wa masuala ya huduma kwa wateja kutoka Benki ya Dunia, alishangaa kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa sana kuliko hata nchi nyingi za Ulaya. Kwa hiyo Tanzania ni ya pili, nchi ya kwanza ni Guatemala, inayofuata ni Tanzania, na kwa hakika tunaahidi tutaendelea na shughuli hizo. Maana ya wengi wa mazuri, asanteni sana.
Ndio. Nashukuru sana kwa
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mtendaji Mkuu, na sasa nitaomba upite kwenye banda la Tume ya Kurekebisha Sheria uweze kuongea na maafisa kwenye banda hili.
Asante Mheshimiwa Mtendaji Mkuu, karibu sana kwenye banda la Tume ya Kurekebisha Sheria. Naomba utupe maelezo mafupi ya namna Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania inavyotekeleza majukumu yake.
Analipa ada au halipi ada, kama maelekezo yaliyotoa Mheshimiwa Rais kwamba hizi taasisi za haki madai, haki jinai ziwasiliane. Kwa hiyo kwa bahati nzuri au mbaya, niliwahi kuwa katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara na BRELA nilikuwa na deal nayo, nilikuwa na ushauri mdogo, sio swali, kwamba ni vyema mjitahidi kuwa customer driven as much as possible, kwamba mwaulize wateja wana changamoto zipi katika kusajili au hata kulipa zile ada zao, na mjipange jinsi gani ya kuwapiga penalty, kwa sababu wengine mkiwabana kwenye penalty ama wanafunga kabisa biashara au watawakwepa. Lakini overall you are doing a good job. ORS mnafanya kazi nzuri na asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Shukrani.
Asante sana.
Kila la heri bwana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mtendaji Mkuu, na sasa tunapita kwenye banda la wadau wetu wengine. Hii ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Tunaomba wasalimie na wakusikie. Yes.
Mheshimiwa Mtendaji Mkuu wa Mahakama Profesa